Wazazi wa shule ya msingi ya St. Teresa Korongoi, kaunti ya Nandi waliandamana baada ya maafisa wa afya ya umma kutishia kufunga shule hiyo kwa sababu ya hali mbaya ya vyoo na miundo msingi shuleni. Wazazi hao wanataka kujua hatma ya watoto wao iwapo shule hiyo itafungwa, haswa wakati huu ambapo wanafunzi wengi wanajitayarisha kufanya mitihani ya kitaifa.
Taswira katika shule hii ya St. Teresa Korongoi, eneo bunge la Aldai, kaunti ya Nandi ni ya kutamausha. Wazazi wamefika hapa kujionea wenyewe hali ya mambo, kwani Wizara ya Afya ilitoa ilani ya siku 7 kwa shule hii kubomoa na kujenga vyoo vingine, la sivyo shule hiyo ifungwe.
Na juzi tulipata barua ya kwamba katika Ministry wa Health hii shule imepatiwa notisi ya wiki moja ifungwe. Sasa tunahofia kwamba watoto wetu wa darasa la 8 wanatayarisha kwa mitihani, sijui wataenda wapi. Na shule ni ya serikali, sio private.
Sijui hao watu wako Tinderet ama wako wapi, kwa sababu saa hii shule hii ikifungwa darasa la 8 watafanya mtihani namna gani? Kama tunalilia serikali huko juu, hata Makoa asikie hii kilio ya watu wa Korongoi na alete msaada mara moja, kwa sababu hii shule ikifungwa itakuwa ni shida.
Watoto wetu wakienda huko hatufikiri tunaweza rudi kwa njia salama.
Ni jambo ambalo limewachochea wazazi kujitolea na kuchimba vyoo vingine angalau kusaidia kuzuia shule hii kufungwa.
Sasa tulijenga pesa ya kujenga choo.
Kando na shida ya vyoo, wazazi wanasema kuwa shule hii haina madarasa ya kutosha, na hivyo basi wanafunzi wanalazimika kutumia nafasi mdogo ambayo inahatarisha maisha yao.
Madarasa yenye iko hapa tuseme class 7, watoto wenye wako class 7 ni kama 30, na nyumba ni kidogo, tena ni ya matope.
Kwa kweli tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya changamoto mingi tunapitia kwa hii shule yetu ya Korongoi. Kuhusu mambo ya ujenzi, hatuna nyumba hata moja permanent. Siwepo moja tu ni ya ECD.
Hakuna nafasi ya watoto darasani kwa sababu madarasa ni ndogo, kwa sababu ni ngumu sana kuzingatia maelekezo ya Wizara ya Afya kupitia ugonjwa wa kusambaa wa corona.
Wazazi wanasema kuwa kufungwa kwa shule hii huenda ikahujumu shughuli za masomo katika shule hii. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka shule ya St. Teresa Korongoi, kaunti ya Nandi.